全力冲。
Na hatimaye naenda kuanzisha ukurasa mpya kabisa katika maisha yangu. Ni chuo ambacho kina wanafunzi tofauti tofauti. Binti anawahi kwa sababu ndo mara ya kwanza hapa. Kuna wenyeji, lakini yeye binti ndo mgeni, ameanza tu jana. Haya basi, binti anafika, unaona wanafunzi wamejikusanya sehemu moja. Huko salama, kwa makini.
快坐下吧。
Kaa bana.
开始。
Muda si mrefu ni kwamba hotuba inaenda kuanza. Kuna mtu mmoja ambaye leo hii ni mgeni mwalikwa katika shule hii.
宾州大学巴比特先生。
Jamani, tumkaribisheni Mr. Bobbitt. Kuna mzungu mmoja ambaye anamuita Mr. Bobbitt. Huyu ametokea basi katika chuo fulani. Kwa hiyo amekuja hapa kama mgeni mwalikwa katika chuo hichi ambacho nakiita Ming Day. Dogo anasema sikutegemea kama ningemuona huyu, hey, profesa, nitaenda kuambia wazazi wangu. Nitakwambia nyamaza.
Good morning.
Jamani, za asubuhi. Wakapiga makofi.
Thank you very much for letting me share this.
Nashukuruni sana kwa kunikaribisha hapa.
I supposed to say something funny now.
Na acha niseme kitu ambacho huenda kitakuwa ni kichekesho.
I will do that.
Sitaki mtu wote ni rekodi. Lakini binti alikuwa akimpiga picha. Haya, hebu tizama picha zangu.
给你看我拍的照。在你拍的好清楚啊！
Shansai. Ah, hii ni nzuri. Hii utanitumia. Haya,
啊，生日快乐！
祝你生日快乐！
啊，不是今天啦，
lakini kesho ni siku yangu kuzaliwa.
发给你啊。
Ah, nitakutumia.
你看这边太棒了。
Lakini ghafla ghafla nisikia kelele. Wanafunzi wanapiga kelele, hususan wanawake. Basi kuna vijana fulani hivi ambao wako hapa. Wakati binti anazubaa, ghafla akapamiwa. Saa ngapi simu haijadondoka? Aise. Binti ashangaa nini? Nini kilichotokea? Basi kuna vijana wanne ambao wanafika hapa, ni vijana maarufu sana. Ni wale vijana ambao wanaitwa A4. Vijana maarufu sana ambao wanajulikana hapa kama F4. Sasa binti anawahi simu yake. Wanafunzi hao wanawashangilia hao ni vijana wanne, pia ni wanafunzi katika shule, lakini wanaambia kwamba ni maarufu sana. Sasa.